Mimi kwa majina ni mwalimu mstaafu, ni mwenyekiti wa bodi ya chama kikuu cha ushirika cha wilaya mbili. Wilaya hizo ni wilaya ya Karagwe na wilaya yetu ya ambayo tumo. Kwa hiyo maeneo hayo mawili yako chini yenu. Nafikiri mnaweza mkajipongeza. Mimi niko mtoto wenu, jirani yenu, therefore be free. Waombeni. Huu muda uliobaki ni muda wa majeruhi. Ni muda wa nini? Maana lolote lile laweza kutokea. Lakini tusiombe. Nina uhakika tutaanza vizuri mtihani wetu mwezi ujao, na la msingi tulioko hapa wote na wasio kuwepo tukaze sala. Ni hizi changamoto kwa ujumla nilizozisikiliza na kuziona kwenye maeneo mawili, kwenye taarifa ya mkuu wa shule na kwenye risala ya wanafunzi. Karibu masuala mengi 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 yanatuhusu sisi wazazi. Wazazi, nikizungumza wazazi ni pamoja kwa ujumla na jamii nzima. Tukichukulia upungufu wa hostel, wahusika wakuu wakina nani? Ni mimi na wewe. Tukienda upungufu wa vyoo, ni mimi na wewe. Tukienda nyumba za walimu, ni mimi na wewe. Sijui miundombinu gani, ni mimi na nyinyi. Kwa hiyo mimi mheshimiwa, kuna haja. Kuna haja kwa sababu wewe ni mwenyekiti wa maendeleo wa kata. Kuna haja ya kushirikisha jamii waweze kupambana na hayo mapungufu. Of course hawezi kuyamaliza, lakini wanaweza kupunguza sehemu.
Na matokeo ya mitihani ya kitaifa. Mfano, katika mitihani ya kidato cha 4 mwaka 2010, hawa ndo walikuwa wahitimu wa kwanza. Asilimia ya watahiniwa waliopata daraja la kwanza mpaka la tatu ilikuwa ni 0, ikilinganishwa na asilimia 40.22 kwa mwaka 2020. Ufaulu wa wanafunzi daraja la kwanza mpaka la 4 mwaka 2010 ulikuwa ni asilimia 46.67, na mwaka 2020 ufaulu umekuwa asilimia 93.47. Kwa takwimu hizi ni dhahiri kuwa ufaulu unapanda.
Moja, ukosefu wa hosteli kwa wavulana, hali iliyokuwa ikiwafanya wanafunzi kutembea umbali mrefu kutoka nyumbani kuja shuleni. Hali hii huwalazimu wanafunzi kuamka usiku sana ili kuweza kuwahi shuleni, hiyo huhatarisha maisha na usalama wao njiani. Mbili, upungufu wa visima vya maji kwa ajili ya matumizi ya wanafunzi na shule. Hali hii huwafanya wanafunzi hasa wakati wa kiangazi kutumia muda mwingi kufuata maji kwenye chanzo cha maji. Wanafunzi kupoteza muda kwa kungojeana kutoka na kuingia chooni kutokana na msongamano mwingi, kutokana na msongamano. Kadhalika kusababisha kushindwa kudhibiti harufu ambayo inatokana na wanafunzi wengi kutumia sehemu moja kwa ajili ya kujisaidia.
A. Kujengwa kwa hosteli ya wavulana na wasichana. B. Kujengwa kwa visima viwili vya maji vikubwa ili kuweza kupunguza au kumaliza kabisa tatizo la ukosefu wa maji shuleni.